Wafanyabiashara wengi sasa wanatukimbia. Nataka niwaambie, tunajenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Reli ile ni ya mizigo. Tabora mpaka Mwanza, reli ya mizigo. Haya, wenye mizigo wanatukimbia. Hiyo reli ya nini? Ile reli tumejengea nini? Nataka niwaambie, hata kama sio itifaki, juzi Zambia, na nimeona kwenye mtandao, wamesaini mkataba wa kujenga reli yao kwenda Angola, wanapitia Kongo. Nataka niwaambie, mizigo ya Zambia mtakuta inaenda Angola, bandari ya Angola. Wanatuacha sisi. Kwa nini hatupakii mizigo kwa haraka? Hii ni hatari. Tutabaki na reli liko hapo halina kazi, meli haziji, kumbe zinatua kule Angola na mizigo majirani wanapakilia huko. Hapo akija wanapata hasara, meli inakaa siku 5 6, wakati wenzetu siku moja siku mbili. Tunashindana uendeshaji wa bandari na bandari za jirani kaskazini na kusini huku. Lazima tujipange, tutafute njia ya haraka ya kuwarudishia imani hawa wananchi wetu. Hiyo kampuni inayotamkwa hiyo DP World amejenga bandari kavu Rwanda, amejenga bandari kavu Kongo. Sisi tumeona huyu ni wa kimkakati, tukimpa hapa akiwekeza kwa masharti tunayotaka sisi, akikubaliana na sisi, mizigo ya Rwanda na Kongo aliyowekeza kule ataipitisha humu kuja bandari hii. Vitu vingine tukivitamka hivi, basi angalau muone muunganiko huo. Tukimwacha huyu atapeleka huko anakotaka. Kwanza atakasirika, atasema huku sio ameninyima, atapeleka kwingine. Sisi tumemtega yule bwana ili akikuwa mizigo yake ailete bandari ya Dar es Salaam, ambako na yeye anafanya kazi ya kushusha na kupakia. Na yule bwana ana bandari zaidi ya 168 nchini, duniani. Kwa hiyo anatuambia ana meli zaidi ya 400. Sisi tuna uhakika meli zake zitakuja hapa. Hata kilio cha Mtwara, sisi tutamwambia alipeleka nyingine Mtwara jamani. Ingawa hafiki huku, tunaanza Dar es Salaam kwanza tumwangalie, lakini akileta kama meli ni 400, sisi tutamwambia jamani, nyingine hizi peleka Tanga, nyingine Mtwara, ili zije zishushe mizigo huku. Kuna vitu tumevitega vizuri tu, wala hakuna mahali ambako tunalenga kudhuru wa Tanzania. Naomba tuamini, naomba tumwamini sana rais wetu kwa hili. Ana nia njema ya kiuchumi tu, katika kufungua milango tu. Nimeeleza vizuri sana Arusha, nimeeleza vizuri sana siku ya Idi. Nataka nirudie hapa wana Mtwara, kwa sababu nyie mna bandari. Mmeona tumewekeza hapa. Ndio atoke mtu, wafukuzeni hao, tulikosa hata hiyo hela yenyewe. Tuwafukuze watu wa mafuta wale, wafukuzeni wale, afu tusiwe na matanki ya mafuta Mtwara. Ndio maana yake. Sasa Dar es Salaam leo msongamano wa meli ni mkubwa, wafanya biashara wanatukimbia. Sisi tunafanya mkakati wa kuwarudisha, watulipe tupate hela ziongezeke. Wengine wanasema wanalojua kusema. Mimi nataka niwashauri, niwasihi kama nilivyosema. Mtu mmoja akasema Bwana Majaliwa anatuambia maoni anapokea. Anapokea wapi? Tuna bandari, mamlaka bandari waandikie. Tuna wizara ya ujenzi na uchukuzi yenye dhamana waandikie. Lakini kubwa zaidi tunasikia, na sisi tumeweka watu wanaopokea ushauri, na watu mnazungumza siku hizi hata kwenye klipu mnatoa ushauri wenu. Maeneo haya matano ambayo mna wasiwasi nayo tunayafanyia kazi huko. Hatua hiyo itakapofika, haya yote yatazingatiwa na mtayaona. Kwa hiyo kilichokubalika na wabunge ule sio mkataba wa DP, bali ule ni makubaliano ya nchi na nchi ili kuruhusu hawa kuzungumza. Hayo ndo ambayo niliona jioni hii niyaeleze kutokana na kuwepo kwa mabango ya meli nyingi Mtwara zije na huyo DP World aje ndio mkombozi. Mabango matatu haya mimi niliona niyatoe ufafanuzi kwa ufafanuzi huo. Lakini nirudie tena, wala msiwe na mashaka kabisa, serikali yenu iko makini na itaendelea kuzingatia maslahi ya taifa hili Wakati wote tunapofanya shughuli zetu, malengo ya rais wetu mazuri.